Sheikh wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Nassor amebainisha kuwa mchango huo wa Rais Dr. Samia ni sehemu ya ahadi iliyotolewa na katibu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Ally Hapi wakati wa ziara yake mkoani Singida mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024.
Kupitia siku hiyo tukufu ndipo lilipopatikana tamko rasmi la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Saidati Samia Suluhu Hassan, naye kuweza kuunga mkono kwa namna moja au nyingine kupitia Jumuiya ya Wazazi Taifa kuweza kuchangia naye milioni 50, ambaye leo hii tutashuhudilia vocha au cheki ya hiyo milioni 50 ambayo itakabidhiwa hapa mbele yetu na mbele yako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Ally Hapi ambaye alimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza ni kukabidhi pay slip hii, lakini pia tusikie neno lake katika hadhara hii. Naomba nikukabidhi.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, mama yetu, rais wetu kipenzi, Mwenyezi Mungu amejalia ahadi hiyo iliyotolewa kwa niaba ya mama imekwisha kutekelezwa. Fedha hizo mzitumie vizuri, ili kiongozi wetu akipata habari hizo afarijike na aone kwamba wakati mwingine pia anaweza akatuunga mkono katika ujenzi wa msikiti wetu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego naye amechangia kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuunga mkono ujenzi wa nyumba hiyo ya ibada.
Kwa hiyo na mimi leo namuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Kwa uchache nitachangia shilingi za Kitanzania milioni 5 na nitatafuta nyingine kadri Mwenyezi Mungu atakaponiwezesha. Mheshimiwa babangu, kazi hii naibeba na unajua uwezo huo ninao. Mwenyezi Mungu amenipa daraja, nitatafuta fedha kwa ajili ya maboresho ya msikiti huu. Kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini kuwaunga nyinyi wote mkono kwa jambo hili zuri.
Sasa sisi na waumini na Masjid Taqwa la kuwalipa hawa hasa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutokana na wema aliofanyia ni mkubwa sana, ni wa hali ya juu sana, ni wa ucha Mungu sana. Basi Mwenyezi Mungu amtangulie katika hii jambo lake la uongozi, liwe chini ya msaada wa Mwenyezi Mungu na nusura ya Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu.
Huu msikiti sio wa kwetu sisi tu peke yetu, lakini ni msikiti wa Singida. Jamani, hatuna hata msikiti mmoja ambao tunaweza tukajivunia. Tunaomba wana Singida mtusaidie, tusaidiane kwa pamoja, msikiti huu uishe na tuendelee nao.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.